Vingaja za mikono letter M na siri zake. Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the pride of Africans. Vingaja za mikono letter M na siri zake. Hii mikono ya binadamu ndio Mwenyezi Mungu ameandika siri nyingi zaidi kuhusu future yako pamoja na life yako vile itakuwa hapa ulimwengu. Hii utafiti tumefanya Kakamega County by Alhassan Prado, mimi mwenyewe pamoja na Ahmad bin Ali. Please enjoy and subscribe on our channel Prado TV. Thank you. May Allah bless you.
Vingaja za mikono letter M.
Vingaja za mikono letter M na siri zake. Mbona Mwenyezi Mungu ameumba binadamu lakini kwa mikono zake amechora maandishi? Kuna maana gani kwa hizi maandishi? Basi nyota ya maisha ya binadamu ngumu sana kulinda, ni kama maziwa ambaye zikimwagika haizoleki tena. Mbona tunasema hivi? Hata kusalimia mtu na mikono yako direct, kama roho yako haipendi huyo mtu, una doubt na huyo mtu, haifai kumshika handshake yake na mikono yako, kwa sababu kushika mikono ya mtu kusalimiana iko na power fulani kubwa sana, ambaye mtu kama ni mchawi atachukua nyota zako zote akishika mikono zako. Ndio kwa maana wengi wale wakubwa ama wale Wahindi Wakorino wanapenda kusalimiana mbali kwa mbali, hawashikani mikono zao. Hiyo ni siri kubwa sana ambaye iko katika maisha ya binadamu. Nyota ya binadamu ni ngumu sana kulinda, na ukipokonywa ni ngumu sana kuregesha. Na hizi maandishi zinaongea kwa future ya mtu, na leo tunaongea kwa herufi M. Ni herufi kubwa sana ulimwengu nzima, kwa sababu wale wamama wenye walituzaa majina zao zinaanza na M. Iwe Kiswahili ni mama, kwa English ni mom ama mother, Y ni M. Hii ni herufi kubwa sana kwa maisha ya binadamu. Sasa confirm kwa mikono yako kama kuna maandishi ambaye iko kama hizi ambayo tumeweka kwa picture hapa. Ukipata wewe uko na herufi M, utajua maana yake leo hii na utajua future yako ya maisha itakuwa vipi. Lakini ni siri kubwa sana ambaye kama haujui basi utakuwa maskini zaidi na ujue herufi ya mikono yako. Maybe wewe ni mdosi tajiri mkubwa sana katika ulimwengu huu, lakini haujui. Kama haujafuata vizuri kujua maandishi ya mikono yako, basi wewe umeishi katika maisha ya kimaskini zaidi na wewe haujui. Hizi maandishi zenye Mwenyezi Mungu ameweka kwa mikono zetu ni siri kubwa sana ambaye yeye ndiyo mwenyewe anajua pamoja na malaika wake. Lakini wewe unaweza jua ukimfuata Mwenyezi Mungu na ukafuata sheria zake zenye yeye mwenyewe anataka, ndio basi utajua, na ukishajua hiyo kitu itatendeka kwa maisha yako, itakusaidia vizuri zaidi. Hii utafiti tumefanya hapa Prado TV. Hapa ndio tunafanya vitu za secret za chini zaidi mpaka watu wapate kujua. Herufi ni nyingi, kuna herufi A, kuna herufi F, kuna herufi M, kuna herufi X. Hizi ndio maandishi ambayo ziko kwa kila binadamu hapa ulimwengu, hakuna ingine. Basi hizo zingine utajua, lakini subscribe on this our channel Prado TV, tutaleta hizo zingine. Leo tunaongea katika herufi M. Pia kuna mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akiitwa Muhammad. Muhammad ni mtume wa mwisho ambaye Mwenyezi Mungu ametuma hapa ulimwengu, akapromise binadamu hakuna mtume tena ambaye atatokea kwa jamii ya Adamu. Muhammad ndio mtume wa mwisho. Sasa jina ya Muhammad pia ni M. Mbona herufi M iko na cheo kubwa zaidi hivyo? Why?
Basi kama wewe uko na hii herufi M kwa mikono yako, basi ujue wewe ni tajiri mkubwa ulimwengu, na wewe uko na baraka nyingi zaidi, na wewe ndio mtu mzuri zaidi katika ulimwengu huu. Herufi M kama uko nayo kwa mikono yako, basi wewe ni tajiri mkubwa sana. Hata kama bado sahii unateseka, ujue future yako mbele utakuwa tajiri mkubwa zaidi kuliko watajiri wengine wote. Lakini ukikosa kujua hizi siri, utakuwa na herufi M lakini utakuwa hakuna, utakuwa maskini in the rest of your life. So fuata kujua ili ujue uko na herufi M na ufuate protocols za Mwenyezi Mungu na uombe Mwenyezi Mungu chochote unataka, basi utapata zile vitu zote zenye Mwenyezi Mungu alikuandikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kupangia mazuri, lakini kuna binadamu, shetani na jini, wale hawataki mazuri ya wenzao. Sana sana binadamu anaweza kuharibia. Kuna watu wenye wanatembea kwa giza, lakini kuna maombi katika Qur'an, Waislamu wanajua ukiomba hiyo maombi saa 9 usiku wachawi hawatakupata. Zile nguvu za giza za usiku Mwenyezi Mungu atakusaidia na ukijikinga kwa ile maombi na utapata hizi vitu. Na kama wewe ni Mkristo, uombe Mwenyezi Mungu zaidi, hata usiku uamke uombe Mwenyezi Mungu na utapata zile vitu zote zenye unataka, kwa sababu zile vitu ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikia hakuna binadamu yoyote atakuharibia, wala hakuna shetani wala jini ambaye atakuharibia. Lakini wanaweza kuharibia ile nyota yako kama haujui Mwenyezi Mungu. Sasa hizi ndio sifa za watu wenye wako na herufi M kwa mikono zao. Ni watu matajiri sana ulimwengu. Ya pili ni watu wenye roho nzuri zaidi, hata ukimkosea basi ya kwanza atakusamehea, lakini wewe hautajua kama umemkosea. Ukienda kumwomba kazi kama ni tajiri wako, basi atakupa kazi haraka sana mpaka ushangae, wewe leo nimepata boss aina gani bana, nimepata kazi rahisi. Hawa ndio watu wazuri zaidi ulimwengu huu. Lakini ukimkosea ya tatu, basi atakurarua. Ukimkosea akatoa makucha zake, basi ni mtu mwenye ako na hasira nyingi zaidi, na hasira zake hakuna hata mtu mwenye anaweza rudisha chini. Ama ule rafiki yake mwenyewe amekuja kukusaidia, kama unagombana na yeye, basi atapiga mpaka ule rafiki yake na zile hasira zake zote kama ule adui yake. Ya tatu ni watu wenye huruma zaidi na upendo, ni watu wenye wako na huruma kubwa zaidi katika ulimwengu huu. Ya nne ni watu wenye wakitaka kufanya kitu wakaweka makucha zao kwa hiyo kitu, ata make sure amefanya zile vitu ambaye alikuwa anataka kufanya zitokee vizuri. Hawa lose hope, ni watu wenye hawapendi ku lose hope mara nyingi kwa maisha zao. Hiyo ndio siri ya herufi M katika VINGAJA za binadamu. Hizo ndio sifa za watu wenye wako na herufi M katika VINGAJA za mikono zao. Please enjoy and subscribe on our channel Prado TV by Al Hassan Prado. Thank you. May Allah bless you. Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the pride of Africans.